Asante.
Hebu niambie muonekano wako huo umenunua shilingi ngapi hivi?
Hiyo siwezi kuongelea. Tuongelee tu no, tuongelee tu mambo ya mtoto na Irene.
Unaweza kutudokezea kidogo?
Yeah.
Sasa unazungumziaje tukio la Irene Uwoya kumfanyia sherehe kubwa kama hii mtoto wake?
Kwa Irene mimi naona amefanya kitu kwa sababu ana furaha. Kwa sababu kumfanya mtoto amepokea komunio ya kwanza ni jambo kubwa. Kwa hiyo kama yeye mzazi, yani ame feel proud. That's why amefanya kitu kama hiki.
Asante sana mama, unaweza ukarejea sasa kuketi.
Kwa sababu kuna watoto wengine mpaka saizi wapo na hawajapata komunio, hawajapata kipaimara.
Krish atabaki hapo sawa na jamaa lake naye.
Kwa hiyo yeye ameona ameweza, ndio maana amefanya hivyo.
Yeah.
Mimi nampongeza sana.
Cheza Krish. Amen.
Yeah.
Amen.
Ukaribu wako wewe na Irene Uwoya unaweza kutudokezea?
Cheza.
Ukaribu wako wewe na Irene Uwoya ukoje?
Irene ni mtu wa karibu ambaye tunawasiliana, tunaongea, yani hivyo.
Amen. Amen. Wapendwa, zipo burudani kadha wa kadha na usiku huu hauna itifaki maalum, hivyo basi tutakuwa na burudani ambazo zitakwenda kusheheni zaidi kabla burudani hazijaja, ambapo tunao Twanga Pepeta of course, lakini pia tumebarikiwa kuwa na mtumishi wa
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafanya wote kazi, kwa hiyo tunaongea. Kwa hiyo ikitokea kitu cha muhimu lazima tunaambizana, Kajala kuna hiki unaweza kuja, Irene kuna hiki unaweza kuja. Yeah.
Siku hizi hatuoni kazi mkifanya za movie kama zamani, tamthilia.
Mungu Walter Chilambo. Yes, tunaye hapa. Krish analo la kwake la kuzungumza mapema kabisa mbele yenu wageni
Tunaona siku hizi mnapendeza tu bila kufanya kazi za movie, inakuwaje hii?
Soon utaona, usijali.
waalikwa wote, mabibi wa Bwana. Hongera sana Krish.
Ni movie ama tamthilia?
What you got to say?
Kila kitu.
Sasa kumekuwa na maneno mengi sana kwamba sasa hivi waigizaji ushirikiano wenu umepungua hivi, inakuwaje?
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Hapana, mimi naona tuko sawa.
Nikuanza kwa kusema
Yeah. Unajua kila mtu anajaji tofauti.
nisingeweza kupokea sakramenti
Kwa hiyo labda wanataka yale mambo labda ya zamani, kila saa mnaona watu wako pamoja na nini, kwa sababu maisha sasa hivi yamekuwa tofauti.
ya tatu bila watu hawa.
Kila mtu yuko busy kutafuta kufanya kazi zake.
Bibi yangu,
That's why sio kama ile mambo yalikuwaga ni ya utoto, ndio maana mlikuwa mnaona muda wote wako.
simama na uje.
Kwa kila sasa hivi mtu ana familia na hivyo maisha mengine.
Mama, babu,
Yeah, that's why.
dadangu,
Tunaona Krish kuna muonekano tofauti na maneno yamekuwa mengi sana kwamba mtoto wa Irene Uwoya mbona muonekano ule inakuwaje na kijana anaenda kanisani.
Daasha na
Hayo ni maneno ya wanadamu, afu mimi siwezi kuyaongelea kwa sababu kila mtu anajua anavyomlea mtoto wake.
jamani, sijaita watu waje au?
Wewe huwezi kuanza kumjaji mtoto wa mtu wakati hujui hata umlipia ada unaanza kumjaji. So siwezi kuongelea hilo.
Sawa. Umejifunza nini baada ya kufika kwenye shughuli ya rafiki yako mwigizaji mwenzako Irene Uwoya?
Nimejifunza Irene ni mama bora na amekuwa proud kwa alichokifanya mtoto wake kupata komunio. Sio watoto wote ambao wanaweza kupata komunio, watoto wapo wengi ambao hawajapata hata komunio na ni wakubwa.
Bibi naomba uje, mama naomba uje, babu naomba uje.
Kwa hiyo mimi nampongeza kwa kitu alichofanya, amefanya kitu kikubwa sana. Yeah.
Okay. Umependeza sana, hongera.
Asante.
Like mom, naona matwin mmependezana sana.
Asante.
Share na sisi kuhusiana na post yako ambayo imetrendi sana kila sehemu, kila mtu anajiuliza hii reality show inakuwaje, kwamba maisha mlikuwa mnajirekodi na nini? Share na watu kidogo chochote ambao
Siwezi kuongea chochote, nisema na wajibu maswali ya swali lolote hapa la Uwoya tu.
Twitter.
That's it.
Okay. Sawa. Chochote cha kuambia mashabiki wako sasa hivi?
Mama naomba uje for the third time.
Wakae tu mkao wa kula, kuna vitu vizuri sana vinakuja. Mimi nawapenda sana. That's hamna kingine, yeah.
Okay. Sawa, zungumzia Bongo Movie kidogo pia kwa sababu shughuli ya rafiki yako pia inahusu Bongo Movie. Watu wanazungumza Bongo Movie kwamba imeshuka na nini. Wewe una maoni gani kuhusiana na Bongo Movie?
Ingekuwa imeshuka basi isingekuwa kazi nyingi zinaendelea, watu wanashoot ma series kila siku, yanaonekana DStv, yanaonekana Azam, yanaonekana wapi, yanaonekana Star Times, watu wanaendelea na kazi kama kawaida. Sasa imeshuka vipi na watu wanakaa kwenye TV wanaangalia?
Jamani, kwanza kwa kusema bila watu waliokuwa na mimi hapa nisingeweza kufanikiwa chochote mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ni maoni ya watu tu, na mtu akikosa kitu cha kuongea ataongea chochote. Hata wewe unaweza ukaambiwa hapo saizi kazi yako unaoifanya ni mbaya.
Bibi yangu bila yeye na babu yangu,
Kwa hiyo mtu amejisikia kuongea. That's it. Yeah.
Sawa. Nikushukuru kwa muda wako, endelea kuenjoy.
mamangu
Asante.
Sasa mmekuja single, sasa mmekuja single hapa.
asingekuwepo duniani.
Umeona Dr. Kumbuka amekuja hapa kukumbatia kumbatia na kuaje ukaribu wako Dr. Kumbuka, hebu tudokezee kidogo, yuko pana kupiga jicho bwana.
Na mama yangu bila yeye kuwepo nisingeweza kufanikiwa mpaka
Dr. Kumbuka.
Dr.
hapa leo.
Kumbuka ni baby wangu.
Babake Paula kufikia ni.
Mwacheni Dr. Kumbuka.
Ni bebi wako Dr. Kumbuka.
Na katika mafundisho dada.
Bwana.
Babu, hii shughuli ya kwenu hii. Bibi na babu karibu. Wazazi wa mama mzaa Chema.
Ujazae podo langu mishale vitani ni wewe Bwana,
Bibi na babu naomba msogee.
ufutaye uso wangu aibu fedhea
Karibuni bibi na babu. Haya, bibi yake Krish huyo, mke wake kabisa. Makofi mengi na vigelegele.
Haya babu anasema ilikuwa birthday hii ni ya kwangu ya kumnio babu mme mwenzangu.
Anazingua huyu mwanae.
That was nice. Haya babu na bibi mumlishe kijana wenu tafadhali.
Oya, mwanao anazingua huyo bwana, mwambie atoke. Anazingua kweli. Tulia wewe.
Uma mmoja atashika wawili ili kumbukumbu ibaki pale.
Kufukuzwa.
Vigelegele jamani. Amen. Amen. Babu na bibi asante.
Bwana hivi unamuonaje Paula?
Sasa mama, kabla hujaondoka, wewe ndo mwenye shughuli, umemwandalia shughuli hii kijana wako, umewaalika wakaalikika, ndugu jamaa na marafiki wamekuja kwa wingi, na nasikia wengine wanakuja huko njiani.
Kajala na Paula wamefika hapa wakiwa
I say, yani kamati tu iandalie mazingira mazuri pale ili waweze kutosha wote.
Mtazamaji, mbele yenu
Tumia wakati huu kuwakaribisha wote kama mama mzaa chema. Karibu.
tunaye Kajala, ni moja wa dada ambao wamefika kwenye tukio muhimu kabisa la Irene Uwoya ambaye ni siku ya Krish, mtoto wa Irene Uwoya kwa ajili ya kipaimara.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mambo vipi?
Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo.
Shwari. Hongera kwa kupendeza. Hebu niambie muonekano wako huo shilingi ngapi?
Kiukweli ni siku ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu. Kwa sisi Wakristo ni jambo kubwa sana
Hiyo siwezi kuongelea. Tuongelee tu no,
Unaweza kudokezea kidogo.
sana sana.
tuongelee tu mambo ya mtoto na Irene.
Nimefurahi mno, yani siwezi hata kuelezea.
Yeah.
Sasa unazungumziaje tukio la Irene Uwoya kumfanyia sherehe kubwa kama hii mtoto wake?
Nashukuru sana kwa kuja kumsherehekea pamoja na Krish. Najua mmeacha mambo yenu mengi sana, mmekuja hapa.
Kwa Irene mimi naona amefanya kitu kwa sababu ana furaha, kwa sababu kumfanya mtoto amepokea komunio ya kwanza ni jambo kubwa.
Sina la kusema zaidi ya kwamba Mungu awabariki na amani ya Bwana iwe mioyoni mwenu.
Kwa hiyo kama yeye mzazi, yani ame feel proud.
Amina.
That's why amefanya kitu kama hicho.
Asante sana mama, unaweza kurejea sasa kuketi, kwisha tabaki hapo saba na jambo lake naye.
Kama kuna watoto wengine mpaka sasa hivi wapo na hawajapata komunio, hawajapata kipaimara. Kwa hiyo yeye ameona ameweza, ndio maana amefanya hivyo.
Yeah. Cheza Krish.
Mimi nampongeza.
Amen. Amen. Cheza Krish. Yeah.
Ni mtu wa karibu ambaye tunawasiliana, tunaongea, yani
Amen. Amen. Wapendwa, zipo burudani kadha wa kadha na usiku huu hauna itifaki maalum, hivyo basi tutakuwa na burudani ambazo zitakwenda kusheheni zaidi kabla burudani hazijaja, ambapo tunao Twanga Pepeta of course, lakini pia tumebarikiwa kuwa na mtumishi wa Mungu Walter Chilambo.
ni mtu ambaye tunafanya wote kazi, kwa tunaongea. Kwa hiyo ikitokea kitu cha muhimu lazima tunaambizana, nikamwambia kuna hiki unaweza kuja, Irene kuna hiki unaweza kuja. Yeah.
Yes, tunaye hapa.
Fanya kama zamani tamthilia, pendeza kwenda kufanya kazi za movie inakuwaje?
Krish analo la kwake la kuzungumza mapema kabisa mbele yenu wageni waliko wote, mabibi na mabwana. Hongera sana Krish, what you got to say?
Ni movie ama Sasa kumekuwa na maneno mengi sana kwamba sasa hivi waigizaji ushirikiano wenu umepungua hivi, inakuwaje?
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa.